Ni asubuhi ya jua la dhahabu jijini Mwanza, katika hospitali ya SDA Pasiansi. Eneo hili limejaa matumaini na shangwe zisizoweza kufichwa, huku wazazi wakishika mikono ya watoto wao kwa uangalifu. Wengine wanatazama kwa shauku wakisubiri mwanga wa maisha mapya. Hii ni kambi ya matibabu ya upasuaji wa midomo wazi, huduma iliyojaliwa kwa upendo na ufadhili wa The Same Qualities Foundation, taasisi iliyobeba matumaini ya watoto waliobeba alama za ujasiri usioelezeka. Kwa zaidi ya miaka 10, huduma hii imekuwa ikiwatembelea watoto wenye changamoto ya midomo wazi katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Kwa mwaka huu, kambi ya matibabu imetua jijini Mwanza, ambako takriban watoto 18 na mtu mzima mmoja walikusanyika kwa ajili ya huduma hii ya bure. Kwa bahati mbaya, watoto wanne walilazimika kusubiri nafasi nyingine baada ya kushindwa kukidhi vigezo vya kiafya, hasa lishe bora. Huduma ya upasuaji wa midomo wazi ni zaidi ya tiba ya kiafya. Ni mchakato wa kurejesha heshima, kuondoa unyanyapaa na kuwapa watoto fursa ya kuwa na maisha ya kawaida. Hospitali ya SDA Pasiansi ilikuwa ni chemchemi ya matumaini kwa siku hizo chache za kambi. Wazazi walifika kutoka kona mbalimbali za mkoa wa Mwanza wakiwa na ndoto moja: kuona watoto wao wakitabasamu kwa mara ya kwanza bila vikwazo. Katika vyumba vya upasuaji, sauti ya matumaini ilikuwa dhahiri. Dr. Atanas Masere, daktari bingwa wa kinywa na meno, alisimama mstari wa mbele akiongoza timu ya wataalamu.
Tumeanza kazi tarehe 16 mwezi huu wa 12 na mpaka leo tumeshafanyia watoto nane. Kwa siku ya leo Jumatano tunatakiwa kufanyia tena watoto wengine wanne, ambapo tutakuwa na jumla ya watoto tuliowafanyia 12, na wengine bado wako wodini na wengine bado wanakuja, lakini tunatarajia mpaka zoezi kuisha tutakuwa tumefanyia watoto takriban 20 itakapofika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2024. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi watakaokuwa wanasikia matangazo haya basi wawafikishe watoto. Siku bado tunazo, tuna siku ya Alhamisi na Ijumaa, wawalete ili tuwape hii huduma ambayo ni muhimu kwenye kuwaondolea unyanyapaa. Kama tunavyojua hii hali inaendana na unyanyapaa sana. Kuna mtoto ambaye tumemfanyia jana upasuaji alilazimika kuacha shule kwa sababu alisema kwamba walikuwa wanamcheka wanafunzi wenzie shuleni, kwa hiyo akaacha shule. Na baada ya kumfanyia leo tulikuwa tunaongea naye, amefurahi sana na ameahidi atarudi shuleni baada ya kuwa amerekebishwa mdomo wake. Kwa hiyo tungeomba wananchi wasiwafiche hawa watoto, wawalete kwa sababu huduma inatolewa na ni bure, hawatachangia chochote. Kwa hiyo walete ili tuweze kuwapa huduma hiyo.
Wakati huo, nje ya nyumba ya matibabu, wazazi walikuwa wakijadiliana. Mmoja alisema kwa shukrani kubwa.
Ni kweli watu wako na furaha kubwa sana, hususani kama sisi familia hii tuliposikia tangazo hili. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba fursa hii imepatikana, tuitumie vizuri kulingana na siku ambazo zimetangaziwa kwamba huduma itaanza, ambayo ilianza jana Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo nafikiri kwamba na hata wale ambao sasa hivi ambao walisikia huduma hii hawajafika, labda wanafanya maandalizi kwenye siku hizi ambazo ziko katikati hapa, kufika Ijumaa wao wamefika kutafuta huduma hii kwa wagonjwa wetu ambao wana hali kama hii. Matarajio yangu ni kwamba kwenye huduma hii mwanangu atapata tiba na atapona.
Kuna wengine huko kinanili kwetu huko, nilipomzaa huyu mtoto wakawa wanasema hivi, "We umezaa mtoto gani huyo?" Na mimi nilimzaa wa hivi hivi. "Eh, umezaa shonongo huyo." Na mimi nikawaambia huyo ni Mungu tu, sio mimi. Wakawa wananiambia hivi, "Ulikuwa haunywi dawa za kuongeza damu?" Na mimi nikasema nilikuwa nakunywa, labda ni changamoto tu inatokea.
Hili jambo ni la kawaida, linawakuta watoto wengi. Kwa hiyo mwenye mtoto kama huyo wawalete tu, wasiwafiche ndani, maana watoto wanapata shida. Kama huyu wa kwangu ana shida ya kuongea, hata akiwa anakula chakula huwa akishuki vizuri. Kwa hiyo wasiwafiche manyumbani, wawatoe watoto wapate huduma. Huduma ni bure na watoto wanatibiwa vizuri na wanapona kabisa, hautoi hela yoyote.
Ah.
Nashukuru hawa jamaa wamenisaidia kula na kula, sina wasiwasi yoyote. Nashukuru Mungu amenisaidia, mimi sina meno mengi, nashukuru. Nasema hivi, nachonaona kama hivi, mimi nilikuwa sina mke, lakini nilifanyaga hivi nikapata mke hapa. Ya huyu mtu mlemavu nini, kwa hiyo hapa nashukuru tu napata mke tu hapa.
Ameshapata changamoto nyingi sana. Kutoka azaliwe alikuwa anatumia maziwa ya ng'ombe. Baada ya kukua, akitaka hata wapenzi hao anamkataa, akaenda shule wakaanza kumcheka mpaka akapata maumivu. Kwa kweli nilivyosikia radio inatangaza huko Mwanza, nikapata na namba zenu, nashukuru sana, wamemsaidia mdogo wangu mpaka hapa nilivyo hapa kama mimi Ernest. Nashukuru sana kwa msaada wao madaktari wote. Hata mimi mwenyewe hapa matumaini yangu yanakuja, na kesho natamani wananiruhusu niende kwangu nyumbani Mpwapwa. Nashukuru sana, mimi sina mengi ya kuongea, ila changamoto alizopata huyu mdogo wangu ni nyingi nyingi sana.
Tuelezee kidogo hizo.
Yaani ng'ombe ndio imemsaidia maziwa nini, pamoja na changamoto hizo, akitaka hata mpenzi wanamkataa, wanamcheka wenzake. Yaani kwa kweli wasio na imani kama hizo, kwa sababu huyo yani hili tatizo kama tuna Mwenyezi Mungu, lakini na madokta wanatengeneza, na mimi mwenyewe nimeona watu wengi, na mimi nikienda kule nyumbani nitaenda kuwaelekeza, jamani, mfike sehemu fulani mtasaidiwa. Hata nikifika pale Msaga na wengi wapo, na mtoto wa ndugu yangu sasa hivi ana miezi 3 na yupo nyumbani kwangu hapo karibu na hajui kinachoendelea, lakini sisi tukifika pale watamuona wao na wenyewe ndo watapata uaminifu, kwa sababu walikuwa hawaamini ni nini kinatendeka. Sasa waache tabia kama hiyo. Hata huyu mara ya kwanza kama mwaka jana amemfuatilia watu kutoka Dar, alikataa huyu mdogo wangu, sema labda wananichukua Waswahili wakanipoteza, basi wakamwacha, na wazazi ndio hivyo. Lakini juzi juzi hapa niliposikia kwenye redio yenu hii hapa, ndio maana nikapata imani hata mimi mwenyewe, na namba zenu mnataja kwenye redio mpaka sasa hivi ninazo mimi, nikapata imani. Hata nikifika kwenye wilaya yangu, hata kijijini kwangu kule, wataamini wewe wenyewe. Hata kwenye kamera leo kama ananiona, ili waamini kabisa, mimi niliona mimi mwenyewe nioni.
Hata mkurugenzi wa hospitali ya SDA Pasiansi hakuweza kuficha furaha yake.
Tunamshukuru Mungu kwa programu hii ya The Same Qualities Foundation ambayo ina deal na watoto wenye midomo sungula, I mean cleft lips and palate. Tunamshukuru Mungu maana wengi kwa sababu ya changamoto hizo wanarejea na kuwa na ile hali ya kawaida kama watu wengine. Wanaweza kuongea, wanaweza kula, wanaweza kufanya vitu vingine. So tunawashukuru viongozi akiwemo mkurugenzi Peter Mabula kwa kuleta hiyo program. Of course inasaidia wengi. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu wazazi wa aina hiyo kwamba watafute taarifa sahihi kuhusu matibabu ya midomo sungula. Kila kitu kinawezekana, watu wanapona na wanarudi katika hali ya kawaida na wanakuwa hawachekwi, hawanyanyasiki, lakini pia maisha ya kawaida ya kula na kufanya vitu vingine kama binadamu wa kawaida yanaendelea.
Mwanza ilikuwa kituo cha mwisho cha huduma kwa mwaka huu, lakini safari bado haijaisha. Januari mwaka ujao, kambi ya matibabu itahamia mkoani Tabora, katika hospitali ya Malolo. Hii ni hatua nyingine ya kueneza tabasamu na tumaini kwa watu wengi zaidi. Kwa wazazi walio na watoto wenye tatizo la midomo wazi, ujumbe ni wazi: njoo ulete matumaini mapya kwa mtoto wako. Kwa zaidi ya miaka 10, huduma hii imekuwa nguzo ya matumaini kwa familia nyingi. Kupitia ufadhili wa The Same Qualities Foundation na ushirikiano wa wadau mbalimbali, watoto wameweza kupata fursa ya maisha yenye mwangaza mpya. Mwaka huu Mwanza imeandika ukurasa mwingine wa historia, lakini hadithi hii haitakoma. Tabora kambi inakuja. Tumaini linaendelea kusambaa, tabasamu likiangaza usoni pa watoto wa Tanzania. Katika ukimya wa jioni ya Mwanza, sauti za shukurani na furaha zinaweza kusikika zikituambia jambo moja: kazi ya wema haifi. Ninahitimisha simulizi ya makala hii kwa niaba ya wote waliofanikisha ikufikie. Jina langu ni Pantaleo Lugwisha. Kwa heri kwa sasa.